Kawaida sio kali mwanangu.
Shokali ile ile.
Ile ile ndugu yangu.
Oya we, noma babangu.
Da, nimepoa hapa nipo mwenyewe sielewi, si unajua.
Uelewi vipi? Itabidi uelewe tu. Baba.
Aisee, kwa life hili. Ah, sio poa.
Uelewe, pime yenyewe imeanza juzi rafiki yangu. Oya, toa season bayani jao kinoma. Yaani haiwezekani, yani
Aisee, ndugu yangu sio poa.
Si.
Ah, wewe usiseme mwanangu, mimi nimeweka timu 10, Man U peke yake kachana mwanangu 200,000.
Mwanangu. Da. Bayani. Oya 800, 800. Oya laki hizi mzee wa kazi.
We asikwambie mtu we.
Hizi 8 laki. Oya laki 8 bayani jao kinoma, jao kinoma.
Hapo situngetoboa mwanangu hapo.
Ah, kwa staili ya kutoboa tutatoboa, sema tutachelewa kidogo. Sema tutachelewa. Toboa.
Ah, kweli ndugu yangu, sema tukaze mwanangu, si unajua.
Na kaza tu mwindi wa kwetu.
Hali ngumu kubabake, kila nikiweka sielewi, kila nikiweka.
Sema kuna jambo moja hivi mwanangu, najua pale mtaani kaja mjomba wangu, umeona bwana, mjomba wangu katoka India.
Ndio.
Sasa unajua mimi na wife afu room yenyewe moja.
Ndio.
Sawa bwana, afu wewe mwenyewe uko meni yao, unajua vile.
Naelewa.
Sasa kaa vipi, mimi nataka uegeshe naye we anazima magetoni kwako bwana. Kwako.
Da, kuhusu swala hilo wewe ndugu yangu bwana usiwaze.
Umeona bwana.
Toka primary usiwaze ndugu yangu. Wewe unamleta nini anaishi fresh.
Kweli. Baridi mwanangu, da itakuwa shukrani sana mwanangu.
Ah, wewe usiwaze ndugu yangu, wewe mwanangu ujue.
Sana mwanangu yani. Sema ngoja nikamlete mradi nini umiti naye hivyo yani.
Da, usijali ndugu yangu, wewe ndugu yangu bwana, yani fresh ninatakuja takaa baridi nini fresh.
Unajua nipo mwenyewe bwana na wife. Ndio.
Si unaelewa mwenyewe sinaga lo kubwa.
Da kweli. Hivyo. Da sema nini? Da poa mwanangu.
Ah, usiwaze wewe ndugu yangu bwana.
Poa mwanangu. Hivyo yani. Da poa mwanangu. Da fresh sana askari wangu, wewe mwanangu sana yani.
Da, haina noma ndugu yangu. Poa mwanetu, usiwaze bwana hapa kwa
Hivyo yani. Da. Delaika.
Poa.
Hivi mnyama wangu.
Mwenyewe. Da, fresh bwana.
Kama kawaida.
Kama kaa karibu bwana.
Fresh uongo.
Fresh bwana.
Shokali.
Shokari, karibuni.
Da sana mwanangu. Bwana jambo nilokuambia ile pale bwana anko wetu hapo.
Ah, anko shikamoo. Anko.
Ah, salama, marhaba, kwema.
Karibu.
Asante bwana.
Bwana huyu ndugu yangu, si unajua?
Naona lakini mfanani nyie.
Ah, si urafiki bwana, si unajua vijana.
Yeah.
Mwanangu sana ni damu yangu yani.
Nime
Hivyo mjomba yani. Yaani rafiki yangu kinoma noma ile mwanzo mwisho yani.
Nielekeze ndugu yangu kwa.
Wenyewe itoka kasi msela huo. Au sio wanangu?
Ah, kweli kabisa mjomba.
Hivyo yani.
Chukua laini wanangu. Mjomba yule.
Ndo mjomba wetu mwanangu au vipi bwana?
Kweli kabisa.
Hivyo yani. Sema nini njoo nikuelekeze, kuna jambo nikuelekeze. Njoo tu. Umeona bwana? Yule mimi mjomba wangu, umeona? Ila ni mjomba wangu, ila kuna mambo lazima nikuelekeze. Umeona bwana? Mimi mjomba wangu, ila kwamba ni kweli katoka India, ila mtu wa Jambiani na michezo yake sio. Oya, uko Jambiani yenyewe kakimbia kamtoa mtoto wa mtu kitu. Oh, wewe unamlawiti vipi mwanangu wakati mwanangu kibao?
Kwa nataka uniambie wewe basha.
Isi. Oya, ndo hivyo.
Yangu hiyo sijao ujue.
Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu eh? Mimi nafanyaje? Umeona wewe ndugu yangu, ndio maana mimi nikakuletea wewe issue tu. Wewe mimi nakuelewa. Sawa bwana. Wewe jihami mwenyewe. Akizingua zingua.
Hapa ila wewe mwenyewe uwe makini.
Kivipi?
Mimi rafiki yangu namjua mimi. Rafiki yangu ana tabia za udokozi.
Sasa wewe mbona umenileta hapa? Mtu wenyewe mdokozi.
Sasa mjomba, ningefanyaje? Ningefanyaje sasa?
Sasa
Mimi ndo rafiki yangu, ndio maana nimekuleta hapa, kwa maana nimekutaarifu mapema, so baadaye uje ulete lawama, bwana mjomba umenileta sehemu sio, nimeibiwa, kimeenda kimerudi, hivyo yani. Sawa mjomba.
Sasa mimi najua wewe kunitupa mwezi.
Sasa nakutupaje na ndo mamangu?
Ndio mimi mama, lakini sio mama hivyo bwana. Sawa? Mimi nataka bwana kukaa sehemu ya kujinafasi nafasi. Nikikaa najisikia raha. Sasa ushaniambia mwizi, hivi vititi vyangu hivi vya India inakuwaje?
Ndio ujilinde mwenyewe, ndio maana nimekutaarifu mapema.
Basi haina shida. Mimi najua jinsi gani ya kuishi naye, sawa?
Sawa sawa mjomba.
Huyu mtoto mdogo tu mimi anishindi huyu. Huyu. Mtoto mdogo tu mimi nimetoka India. Nimeenda nataka niende Pakistani sasa hivi. Kesho Saudi Arabia inaenda.
Ndio nitaka kushangaa mjomba, Mjambiani. Uje ushindwe na watoto wa Dar es Salaam, watoto wadogo kabisa.
Bwana bwana.
Mjomba bwana.
Mtoto laini tu huyu. Sasa sikia sasa.
Ndio.
Twende mimi nikakusindikize kidogo.
Sawa sawa.
Kwa mimi sinarudi hapa kwa kudondosha.
Watoto unarudi, mimi nishamwambia.
Basi
nishamwambia haina tabu naye.
Hamna shida, mimi huenda kulala huko.
Haya ndio.
Twende kusindikize. Lai begi hili siwezi kuliacha hili. Hili begi? Siwezi kuliacha kabisa hili. Yaani mimi sijaambiwa Kengeja, sijaambiwa Jambiani nije kuibia huku. Huyu akinigusa tu kesho wanamkuta maiti huyu. Huyu we mwache tu. Amelala na bisu. We mwache tu. Haibiwi mtu hapo. Alafu kesho asubuhi chikuli tu. Mimi mfanya kuondoka mapema. Na mwacha maiti ndani huyu mtoto. Bwana wewe vipi? Kukaa huku?
Fresh tu. Napunga upepo wa bahari, si unaona?
Ah, umekuja kula upepo.
Na stress zangu ndo maana nimeamua kutulia sehemu hii, najua imetulia, si unajua? Huko sumbuliwe na mtu aina.
Vizuri vizuri, wakula upepo mpaka upepo useme upepo.
Mwanaweza kuwa wakula bata, wewe wakula upepo. Eh? Eh. Na hiyo miayo vipi? Chukua buku ufanye malifa chai.
Babu, sina njaa mjomba. Wewe ni
Sasa una njaa wakati nakuona piga miayo.
Oa, sina njaa mjomba.
Ah, mjomba. Mimi najua miayo ipo ya aina tatu. Sawa eh? Kuna miayo ya kwanza, miayo ya kiu, sawa? Miayo ya pili usingizi, unataka lala wewe, sawa? Mara tatu eh? Njaa. Na kikuangalia wewe una njaa eh? Fanya mpango.
Oa, sikia. Oa, makelele yako yananichosha bwana. Mimi sina njaa.
Sio kweli bwana.
Acha usinizingue basi. Mimi sielewi hapa. Kichwa kina mambo mengi.
Basi punguza na buku langu hayo mambo.
Oa, chukua buku lako hiyo, mtolee na nini. Oa, mjomba vipi kwani? Kuta watu wamerelax na kuharibu starehe zao. Mjomba vipi tena? Mbona mabegi tena? Sikuwa unaoga wewe?
Umenisahau sabuni huko.
Da, acha mambo yako sasa. Ungechukua ukaacha begi ndani, mbona unaenda nao bafuni?
Hamna, nimeamua kuchukua tu na begi lote.
Sabuni ndio kwenye begi sasa.
Sasa kuna ubaya gani mimi nikichukua sabuni ile nayo, nikichukua begi na sabuni kwenda nayo chooni? Eh?
Sawa, hakuna ubaya. Tatizo sio mpaka uende nao bafuni.
Sasa kumbe wewe inakuuma nini mimi nikichukua begi langu kaenda nalo bafuni? Eh?
Sasa mbona tunaishi ndani hatuaminiani? Wewe unahisi mimi begi lako naweza kuchukua huko?
Wewe mbona unajishukushuku? Kwani wewe unajishuku wewe komba? Eh? Au komba komba wewe?
Bwana, chukua sabuni, weka begi ndani, nenda ukaoge.
Kwa hiyo sasa ushaanza kunipangia wewe, eh?
Sasa begi la nini? Begi lina maji hilo.
Begi la sabuni nini? Wewe Kwani wewe shida yako nini?
Chukua sabuni, weka begi ndani.
Kwani begi la najisi? Eh? Ina ubaya bwana chooni?
Na mjomba, mimi hata sikuwezi mambo yako.
Ah, shakujua. Wewe ni like komba komba. Unataka nikombe? Sikia sasa.
Sikia bwana, acha habari zako za kishamba. Chukua sabuni humu, weka begi ndani, nenda ukaoge.
Ah, kwa nini la kwako wewe? Eh?
Sasa si unachukua sabuni humo unaweka begi ndani.
Ndio, nimeamua kuchukua begi yote. Unasemaje sasa? Eh?
Ah, mimi mambo yako sikuwezi bwana, utajua mwenyewe.
Wewe komba komba.
Mambo yako unajua mwenyewe, mimi hata sikuwezi. Uendelea.
Kwani wewe inakuuma nini? Eh? Sasa begi si langu. Nikienda nayo chooni si mimi. Sasa mbona unaenda na nguo zako chooni? Na simu yako.
Sasa si simu. Hii simu. Eh? Bwana, weka begi kaoge.
Mbona unaenda naye na futu lako chooni? Mimi nakushikaje?
Ah, bwana utajua mwenyewe.
Wewe nishakujua, uniambii chochote. Komba komba, unataka unikombe. Unikombe ngo. Angalie macho yake. Angalie domo lake.
Wewe mimi chakujua tena zamani tu. Unisumbue. Wewe kama papi tu. Wewe nichumbui au unichumbui? Oga cha ng'ombe sijaulamba mwiko, situkane wakunga uzajangali upo. Oga cha ng'ombe sijaulamba mwiko, situkane wakunga uzazi angali upo. We binti. Haya rudi hapa. Wewe waenda wapi? Chakuuliza waenda wapi?
Nenda kwa kina Bianca.
Dilaika.
Ndio.
Shanogewa wewe.
Ndio nimenogewa.
Asalala. He. Sasa ngoja nikwambie kitu. Sawa eh? Wewe na Dilaika kwanza hamfanani. Umeelewa?
Ndio.
La pili, wewe na Dilaika, wewe ni mduchu. Yeye mkubwa yule. Eh? Kwanza yule muuni. Lile latembea na mabisu. Lavuta bange lile. Usione vile jusi kambale lavuta bange lile. Muuni piu. Eh? Sasa nikikuangalia wewe mtoto mdogo mdogo, halafu unataka mtu kama yule, eh? Yule mwenzako afya yake fizi hali. Saa yoyote muda yoyote akufa.
Sikiza sasa nikwambie. Muuni awe mwizi, awe si mimi, nimempenda mwenyewe.
Eh?
Nyie vipi vibabu vya sasa hivi?
Sasa umependa nini kipale?
Nimempenda tu.
Basi nipende mimi.
Sitaki, sipendi wewe.
Eh? Wewe unajifanya fezuli eh?
Ndio. Ndio.
Jeuri eh?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie sasa. Huku Dilaika hayupo. Unapokwenda huko Dilaika hayupo. Sasa sikia sasa nikwambie mama. Wewe jeuli wewe. Changanya malumba yako haya. Haya uende kwenu. Kwenu bwana unamngana nani hapa? Mwangalie sura yake mbaya vile. Angalie sura yake kapilitoni vile. Mtoto mduchu unapenda mapenzi. Sasa ukitaka sibwa nkoe mimi. Angalie sura yake fedhuli. Unatakiwa uwe na watu kama sisi tuna hela muda wote. Unakana yule Dilaika mtu wenyewe hana hata shilingi 10. Analilia kibanda cha ulisi. Mimi nachuma ulete 50. Kinga kweli wewe. Takufa masikini. Shenzi.
Masafa mbali. Ngoja nipigie. Hey, hello. Hey, Govinda. Zindagi mein na bani niya. Eh? Ah, नहीं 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 bana. नहीं. Eh, dilai ka ni ne Govinda. Eh. Dilai. Chote chote. Zindagi ne nani Govinda? Dilai. Eh? Ah, chote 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 chote. नहीं. Ah, Punjabi. Ah, Punjabi नहीं bana. Okay. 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 Don't worry. Okay. Eh. Eh, hujakata simu? Kata bwana, wewe unamaliza hela. Koido.
Oa mjomba vipi?
Fresh tu.
Oa. Unalaje na mafuta?
Mjomba mafuta mimi bwana, wewe umeamka unaulizia mafuta tena nini tena?
Oa. Ujue tusichukuliane poa ujue. Alafu humo ndani na watu wa kiume.
Mjomba, haya ni mipaka, si unajua Dar es Salaam. Dar es Salaam bana, kuna mbwa wanagonga sikioni. We wanagonga. Sasa nimeamua bora nijihami sikio lisiyote malengelenge, maana anagonga sikioni, mwisho siku atagonga jichoni.
Oa, mimi nishakustukia kitambo.
Oa babu, toa mafuta.
Huo ujinga wako peleka Magomeni, usiulete hapa, sawa? Oa mjomba, toa mafuta.
Kwani
Oa, toa mafuta, toa mafuta.
mbona mbisu tena?
Oa, huo mbisi utakutanisha shingo sasa hivi na kiwiliwili ujue.
Oa huo shamba huo. Alafu tunachukuliana poa ujue.
Shamba upi?
Oa, toa mafuta.
Ah, basi.
Toa mafuta.
Ntoa.
Toa.
Ntoa. Tatizo nini kwani wewe una shida gani wewe?
Toa yote hao, toa yote hao.
Haya mambo madogo di like mafuta mimeka tu kidogo tu. Unaogopa eh? Basi kalale basi, nchatoa hapa nimeweka kwenye kidole. Paka kwenye ndole.
Toa yote hao. Takuja kutenganisha shingo na kiwiliwili wewe. Toa yote hao.
Basi kwani nini wewe una tatizo gani?
Oa, alafu hizo tabia humu ndani zitakuziona. Ukirudia tena humu tutakuja kuonana wabaya ujue.
Sasa mbona wewe nlala na bisu?
Toa yote hayo.
Ntoa. Wewe mbona nlala na bisu?
Toa, tusikadiliane ujue. Ndio nishaongea, sitaki kurudia.
Sawa, baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba.
Huyu ndugu yo vipi?
Ndugu yangu yupi?
Huyu ndugu yo wa kujiita Papi, sijui Papa, eh? Huyu mtu mdogo anapenda kujiita jina kubwa Papi.
Huyu Papi?
Papi.
Eh.
Vipi?
Huyu ndugu yangu anaitwa Papi, so Papa. Amefanya nini?
Ah, huyu Papi mimi kanitekeleza. Sijui Kiswahili kizuri nasema vipi hapa. Kinasema kwamba kanisusa.
Amekususa kwa lipi?
Ina maana toka ondoka kunileta hapa ndo hajaja tena.
Kwani amekufanya nini?
Bwana ndugu yeye ana matatizo. Mimi kanileta kwa ndugu yake huyo atwa Dizi, sijui.
Huyu dislike.
Dislike. Toka nilete hapa yeye. Siku ya kwanza mimi sijamuona tena. Sasa simuelewi ndugu huyo vipi? Hata kuja kunisalimia sawa, mimi kwake siwezi kwenda. Kunisalimia hataki. Eh? Na basi bora nilete sehemu nzuri. Kanileta kwa ujamaa. Jamaa analala na mbisu, analala na shoka, analala na panga. Eh? Tufikiri kwamba kama tunaenda kuna nini vile, tunaenda kuzikili ama tunaenda jandoni vile. Eh? Kweli hivi?
Sasa ndugu yangu, wewe unaogopa mapanga?
Sisi tushazoea bwana mambo yetu kule Zanzibar, mambo taratibu yanaenda. Heji tulala na mapanga, lala na mabisu. Eh? Wewe si unajua mwenyewe nyumbani kule. Sisi twalala na dress. Eh? Twalala vizuri na msuli.
Ah, labda kuogopa wewe na msuli wako.
Ah, sasa wewe, sisi nyumbani twalala vizuri, hatulali na mapanga. Yeye analala vipi na mapanga kama aenda jandoni? Eh? Ama tunaenda kuzikili? Kweli hivyo?
Mtu wa Zanzibar wewe.
Taka alale vizuri bwana. Kama anaweza alale na net dress. Eh? Akishindwa basi alale na bukta. Tatizo kitu gani?
Tatizo linakuja hapo. Yeye mtoto wa kiume anaweza kalala na night dress.
Ah, sasa mbona mambo madogo hayo? Eh? Mwambie basi alale na bukta basi. Eh?
Ah, na msuli huo.
Sasa msuli unafanyaje mimi? Bwana mwambie swaiba yako aje. Na mimi nishachoka kukaa huko.
Sasa ndugu yangu, naomba nikushauri kitu kimoja. Kama unashindwa kumwogopa, unamwogopa yeye kwa sababu ya mapanga, maviwembe, mavisu, nikupe tu ushauri mmoja. Cha msingi ufanye mpango wame. Nitakupa mimi hela, naye kama una riziki yoyote basi ufanye mpango katafute chumba.
Sasa katika jambo ambalo uliongea zuri, hili zuri. Kwambie hili zuri. Maana lile Papi sijui papa limeniacha hapa. Eh? Wewe hapo umeongea zuri, mimi Vincent navyo mafurusi anayo sasa.
Kweli unavyo?
Sasa mimi nitoka India rafiki yangu nikose mafurusi.
Eh.
Mimi mafurusi ninayo. Twende ndani nikakuonyesha.
Twende kanionyeshe.
Twende. Mafurusi nayo hivyo. Ah, mambo madogo hayo.
Wewe MJAMBIANI wewe. Mjomba, mjomba.
Oho, mjomba huyo.
Eh, nimekuja mjomba, mjomba. Njoo basi.
Oho.
MJAMBIANI mwenyewe huyo.
Mjomba huyo. Nilikuwa natoa kitu.
Ah?
Kitu nilikuwa nakata.
Kwa kata gogo.
Ah, sio gogo. Nilikuwa nakata kitu. Natoa kitu. Unakijua kitu mjomba? Eh? Mjomba, leta maneno mjomba.
Ah, mjomba uko nakata.
Eh.
Ah, mjomba bwana kwa kuja kuletea taarifa.
Eh.
Ah, mjomba mimi chumba nishapata.
We.
Eh, chumba nilipata bwana mjomba.
Bwana.
Eh, chumba nishapata, fanya mambo twende ukakione.
Bwana kweli?
Kweli?
Sikia sasa.
Eh.
Hapa tufanye hima sasa hivi. Au sio?
Sasa hivi. Eh, sasa hivi.
Subiri.
Kachukue.
Subiri.
Fanya haraka mjomba. Mjomba, mjomba, harakisha. Vipi kuna madini humo ndani? Mbona unachelewa kutoka? Begi liko wapi? Begi liko wapi mjomba? Hilo furushi liko wapi? Eh?
Yeah.
Nini? Unaumwa au?
Hao ndio vitu vingine vya Zanzibar.
Oja.
Nini mjomba?
Huyu hapa. Begi limechukuliwa.
Mimi mbona simuoni sasa?
Wewe huwezi kuona hapa, huna macho kuona.
Mjomba, mbona unanichanganya?
Hapa kuna sumangu, macho wewe huna kuona hapa.
Macho ninayo.
Macho haya nani ya kitototo wewe?
Sasa macho gani mjomba?
Wewe huoni hapa, huoni hata kwa nini?
Huu si mkono mtupu huo.
Mkono tumbu. Ah, we, na sumangu mkono. Huoni hata kidogo hapa.
Kwa hiyo mjomba tunafanyaje sasa?
Subiri, nimtengeneze huyu mjinga tu.
Unamtengeneza?
Hivyo hivyo tulia. Huyu na kwake. Tayari.
Umeua?
Hata anarudisha huyu.
Kwa anarudisha begi. Kweli?
Huyu anarudisha huyu.
Labda kaenda kuuza.
Begi zito lile mjomba wewe.
Zito.
Lile begi. Hey, zito. Kaniambia mimi. Mafulusi yo. Kila kitu kiko mule kachukua yule.
Na huyu mdogo wangu naye amezidi tu hata vitu vya wapi hivi.
Sio papi. Huyu nani huyu?
Would you like?
Mtembea visu mwizi yule.
Lakini hakuna tabia hizo.
Kweli lakini.
Mimi hapa nimempola juu juu. Yaani yote unaliona hili ni noti.
Ha?
Baba, ili begi la mjomba Jambiani.
Sasa mwanangu unakaa na mihela mgongoni alafu sisi tunakaa tuelewe hapa.
Baba, yani nikwambia na changamoto hapa, sielewi mwenyewe nafanyeje. Sasa sikia, changamoto hapa, begi alivuki hili.
Afu unajua unazingua wewe. Wewe unatembeaje na mihela alafu mwisho wa siku unakuja kusema begi alivuki kivipi sasa?
Baba, begi alivuki hili. Yaani yote unayoiona ni hela hii.
Wewe unajua unazingua.
Begi alivuki hili.
Jana tatu. Eh? Do like ana leo umekuja na swaiba wako. Swaiba waitwa nani wewe? Eh?
Bwana babu. Bwana mimi naitwa Hamisi.
Eh. Eh.
Bwana tumekuja hapa ni mshikaji. Bwana kama unavyoelewa, bwana kijana wako. Unaelewa?
Ndio.
Na siku zote vijana huwa wanakosea.
Eh.
Na sio vijana tu, mtu yoyote yule huwa anakosea. Sio kwamba alidhamiria hicho alichokifanya, lakini alijikuta tu anafanya hili tukio.
Ah.
Bwana mimi naomba kwa busara kabisa na ustaarabu wako,
Eh.
naomba umsaidie.
Do like wewe wafanya nini wewe?
Naam mjomba. Da, mjomba, mimi naomba unitue mzigo.
Huo mzigo wako wako sio kwangu huo.
Sasa ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Ina maana mpaka ametoka huko kuja hapa ametambua kabisa wewe ndio mwenye mzigo huu. Sasa unapomwambia mzigo ni wa kwake sio wa kwako wewe. Sasa unafikiri anaenda wapi? Na ile begi ni ya kwako kabisa.
Oh. Hilo kweli begi, hebu tulione kwanza. Mgeuka. Eh, hilo la kwangu. Kaa chini, hilo la kwangu.
Sasa kama unasema sio wa kwake, ni sio wa kwako wewe, ni wa kwake wewe, unakuelewa vipi?
Nilikuwa naona blue blue hapo. Kumbe lady lady. Aya, Shabani. Ah. Ah, chamzoea mdogo wangu yule bwana, mfanana naye. Aya, D like unatakaje? Tutoe.
Mimi nataka utoe mzigo huo, sielewi mjomba.
Uelewi. Haya, njoo hapa. Njoo nikutoe mzigo. Aya, inama hapa. Inama. Wewe mambo madogo haya. Mambo madogo haya kabisa. Unaogopa gopa nini? Haya, vua. Alilo. Haya, vua. Vua. Hii inaitwa mwana ukome. Sawa eh? Hii inaitwa mwana ukome.
Sawa mjomba.
Sasa siku nyingine ukitaka chukua hili begi unapiga hodi kwanza. Sawa? Alibebi bwebi ove, napiga hodi mara saba. Afu nishakwambia asili yangu wewe, utakuja kulibeba kweli wewe. Haya, salala. Sasa siku nyingine ukitaka chukua hili begi unapiga hodi kwanza. Sawa? Alibebe wewe, napiga hodi mara saba. Alibebe wewe, napiga hodi mara saba. Alibebe wewe, napiga hodi mara saba.
Hodi. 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 Hodi.
Nani miba hii? Kamanga. Fuata nini huko? Na leo unabadilisha loki. Sasa hivi sio kupiga hodi mara saba, tuone kama mtoto ubeba huu. Mimi najua huyu di like huyu. Kama sio di like. Ngoja ninusie mkoba nitajua tu. Sasa hivi unapiga mishuzi mara saba. Ngoja.
Ah, Emo.
Naam.
Hebu ngoja nije hapo. Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh niambie.
Sana kama kawaida.
Kama kawaida yake.
Afya baba. Nangu hapa.
Kipengele gani?
PAPI ameacha mjomba wake. Lakini huyo mjomba wake babu nakwambia mjomba wake kipengele. Kwa sababu mimi nimekaa naye nishamvumilia mengi. Mara kakaa kaleta hiki, mara kakaa nimeamka kaweka mafuta sikioni. Yaani mimi simuelewi, sijui basha yule.
Wewe MJAMBIANI?
Huyo huyo mimi nakaa naye pale mtaani mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa mazingira.
Ila mimi hapa mwanangu nikwambie kitu kimoja. Wewe MJAMBIANI usimshangae kwa mazingira jinsi anavyoishi. Umeelewa? Yule ni mtu wa Zanzibar. Na hayo masuala ya kusema sijui hiki mara hiki, wewe mchukulie hivyo mtu wa kawaida tu. Hana mazao yoyote. Mema tu. Hana mpaka mafuta. Si yale ya kawaida ndugu yangu.
Babu, mimi nakwambia ule muonekano tu, wala hata usiadaike sijui eti uko hivi uko hivi. Baba yule mshenzi yule. Yule mimi nakwambia yule mshenzi yule. Mimi mpaka hapa nakwambia mimi nishafika mwisho. Yaani mpaka hapa mimi nishafikia baba yule, mimi simtaki pale. Mimi pale mtaani nataka nimfukuze yule.
Sasa unamfukuza ni mtu wa watu kama ule, mtu mstaarabu, mtu wa Zanzibar anakuja huko anasoma dua, watu wanaishi vizuri, hawana matatizo yoyote. Au tabia yake mbona sisikia tabia yake yoyote chafu.
Babu sikia. Yaani ninavyokuambia hivi, mimi yule simtaki na swala hili mimi sitaki kupingwa. Yaani mimi ninachokitaka mwambie mwanao pale. Bwana aje amtoe pale mjomba wake. La sivyo mimi atakuta nimekatakata mapanga, nimemtia kwenye kifuko, nimemtupa huko. Mambo mengine tutakuja kulaumiana bure.
Ya vijana sasa hivi. Yaani hamtaki kuchukua tamaduni za wazee kwamba yeye akifanya hiki nyinyi mnaona anakosea, lakini mimi ninavyoona mimi kwa yule alivyo MJAMBIANI hana tatizo lolote, asijui mapaka mafuta asijui ameweka nini, hiyo ni tamaduni yake yeye. Laiti kama ungeniambia ah, bwana mimi mjomba yule amekuja amenishika hapa amenifanyia hivi, hiyo kweli ni kwa kosa. Lakini kusema hivi kwa msuli sijui kama mafuta, labda tu hali ya hewa huko na kule tofauti, ndio maana kama mafuta attention muda wote, kama akipata joto au kana baridi afaje apate. Hilo ndio tatizo la kuona nafikiria hivi.
Sikia, sikia. Wewe unaongea, hujawahi kukaa naye. Ila mimi ndio nimekaa naye. Kwa hiyo yani mimi na hili swala mimi sitaki kupingwa. Yaani mimi ndio nishasema hivi.
Yaani yule mjomba lazima umkate mtoto mjomba. Yule ni mtu wa kawaida kama wewe. Ila sasa wewe unachofia, unahofia ule sijui msuli, sijui nini. Akati ni mambo ya kawaida. Yule bwana wa Zanzibar. No, mtu yule kama Mwarabu. Kwa anapokuwa vile masuala anayovaa sijui hiki, wewe mchukulie masuala ya kawaida, lakini masuala kuchukua sijui nichukue panga sijui nimtie kwenye kiroba, utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu bwana. Usifanye masuala hayo. Wewe kama unashindwa,
Sikia, ndugu yangu sikia. Wewe unaongea. Ila mimi pale mtaani nataka nimsikize
kwa unamuogopa hivyo, kwani alishakufanyia kitu kibaya toka amekuja hapo kwako?
baba. Yaani yule mjomba asikii ninavyokuambia. Yaani mara nitamkuta sijui mara kaweka mafuta sikioni, mara sijui anafanyaje. Yaani mimi hata simuelewi yani. Eh?
Sasa wewe kuweka mafuta sikioni, sijui kuweka kwenye kwapa, kwenye nini. Sasa wewe unaona labda siku moja amekushika labda kwenye mwili, si ana kivyake vyake.
Baba, babu sikia. Yaani ninavyokuambia hivi, mimi yule simtaki na swala hili mimi sitaki kupingwa. Yaani mimi ninachokitaka mwambie mwanao pale. Bwana aje amtoe pale mjomba wake. La sivyo mimi atakuta nimekatakata mapanga, nimemtia kwenye kifuko, nimemtupa huko. Mambo mengine tutakuja kulaumiana bure.
Hilo swala kukaa kuongea, lakini sio kumtia kwenye kiroba na kwenda kumkata.
Yaani hili swala nakwambia mpaka mimi hapa nimeshinda. Yaani binafsi nilikuwa naye kitambo sana. Sasa sikia, mimi yangu ni hayo, ishie mwanao. Mimi nimefika mwisho, yaani nimefika mwisho na nimemaliza. Sitaki kurudia tena.
Basi sawa, mimi nitamwambia hamna shida.
Wewe mfikishie mwanao.
Kufanya kula hembe changa tu changa tu. Imbaka wantu mwingine nkale mimbe changa. We ndimu yangu we haina maji nchanga. We ndimu yangu we haina maji nchanga. Hata kugogwa we haina maji nchanga.
Anguko we. Uwe Mo. Emo nafanya kupiga simu. Haya sasa niko masafa mbali haya. Hey, hello. Emo. Safi safi. Amesema vipi hivyo? Ah, nataka kunipiga mapanga. Ah, basi kashanikosa. Mimi nishasafiri, niko mbali, hasa kanikosa. Mwambie kanikosa, mimi niko shamba sasa hivi, shamba kabisa yani. Nishasafiri, mimi gari moja tu. Unajua ndege yangu ile. Niko shamba huku. Na chumba nimepata. Ah, hayo mapanga hayo ampige babayo na mamayo huko. Mimi kashanikosa hapa. Taila yule. Wewe huyo Dilaika wewe mwambie tu mimi nishasafiri bwana. Mtoto shenzi yule. Sawa? Hayo mapanga mpige mamayo na babayo, ushenzi mtoto huyu. Sawa, mwaka kuja nitaleta korosho, kuna korosho huku, mzimu korosho huku. Nitaleta. Maembe sema ndo maembe nchanga hivyo. Nayo. Shalti ukila kama unakunja sura vile kama umepigwa ngumi ya mandonga. Sawa sawa. Haya. Eh bwana wewe kata simu bwana, unamaliza hela bwana wewe. Eh? Kata bwana. Ha? Umepiga wewe? Ah, kama umepiga wewe sawa. Kama umepiga sawa. Haya bwana, kata simu bwana. Niko na mama yako ndogo. Eh. Mtoto mdogo nkate mimi mapanga wapi na wapi? Mimi nasafiri kwa dakika moja. Kata ndani mapanga. Ile embe tatu. Sima maembe bado hivyo.